Wananchi wana manunguniko kidogo kwenye upande wa mradi wa maji taka. Walikuwa wanaomba wenzetu mamlaka ya maji ya AUWSA waweze kuja kufanya survey yale maeneo ambayo hayajafikiwa yaweze kufikiwa na barabara inayotengenezwa hii, ili iweze kuwa wananchi waweze kuifurahia zaidi, kwa sababu ni sehemu ya kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo imefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan.
Tumekuja kuona utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii ambao ni mradi kupitia ile program ya Tactics ambao unafadhiliwa kwa mkopo nafuu na wenzetu wa Benki ya Dunia, ambapo Mheshimiwa Rais anaendelea kuboresha miundombinu hii ya usafiri na usafirishaji, ambayo barabara hii ikikamilika itaweka uhakika wa upatikanaji wa barabara hii wakati wote na majira yote ya mwaka. Lakini pia watu wataendelea kufanya shughuli zao za kiuchumi na za kibiashara, usafiri na usafirishaji utakuwa umeboreshwa vizuri, lakini pia ni kupendezesha jiji letu hili la Arusha. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekagua nyaraka, lakini pia tumekagua mradi wenyewe kuona namna ambavyo tumefikia. Na Mheshimiwa mbunge hapa ameeleza kwa kifupi changamoto ya hisia za wananchi kwenye mradi wa maji taka katika eneo hili. Sasa sisi tunamwelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe mwenyewe pamoja na watu wa AUWSA, kabla hatujaondoka ndani ya mkoa huu, wawe wamefika kwanza, wamefanya kikao na wananchi wa hapa, kwa wapige ripoti kwa mtendaji pamoja na Mheshimiwa diwani, alafu wakae na wananchi waelezwe hiyo changamoto kiuhalisia wake ni nini, alafu baada ya hapo wachukue hatua za kurekebisha yale ambayo wananchi watakuwa wamewaeleza. Mwenge wa Uhuru oye! Na majibu ya utekelezaji wa jambo hilo tuyapate tukiwa tuko Ngorongoro, ambayo italeta matumaini kwa wananchi kuondokana na changamoto ambayo imeelezwa hapa na mwakilishi wao. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi.
Safi.
Kuhusu barabara hii utekelezaji wake tuko nyuma kidogo, lakini sababu zimeelezwa hapa. Kwa hiyo tunataka kwanza ile miundombinu ambayo inaendelea kuondolewa, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, kwa maana hizo nguzo, tufanye mawasiliano mazuri kati ya taasisi hizi zote, TANESCO, watu wa maji, TARURA, halmashauri pamoja na mkandarasi mwenyewe. Shughuli hiyo isichukue muda mrefu wa watu kuanza kuvutana kitaasisi. Wananchi hapa wanachohitaji wao ni huduma tu, na Mheshimiwa Rais ameshatengeneza njia ya kupata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu. Sasa taasisi hizi zote ni za umma, asiwepo mwingine akamchelewesha mwingine kutekeleza jukumu, alafu tukawa bado tunaendelea kumark time. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi. Na watu wa kuwaunganisha watu hao ni wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa waite wote, kaa nao, kazi ya relocation ifanyike mara moja, imalizike, watu waendelee na utekelezaji wa mradi kama ambavyo unaendelea. Mwenge wa Uhuru oye! Ili usiwepo ucheleweshwaji wa namna yoyote ile. Mmetuhakikishia ya kwamba ikifika mwezi wa 8 tutakuwa tumeenda sawasawa na ile schedule. Kwa hiyo tunataka iende hivyo ili ikamilike kwa wakati na wananchi wapate huduma hii ambayo imetarajiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa barabara hii ili kazi nyingine ziendelee vizuri na barabara ikamilike, wananchi waendelee kupata huduma.
Wilaya ya Arusha tunazo tarafa tatu ambazo mwenge wa kitaifa utakimbia. Utakimbia kwenye kata 9 kati ya kata 25 tulizo nazo. Mwenge wa Uhuru utakimbia kilomita 86.5, lakini utakagua miradi 10. Utapitia miradi 10 katika mchanganuo ufuatao. Miradi mitatu yenye thamani ya bilioni 15.4 itawekewa mawe ya msingi. Miradi miwili yenye thamani ya milioni 879,100,000 zitazinduliwa, na miradi mitano yenye thamani ya bilioni 1.9 zitatembelewa. Lakini ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, fedha zilizotumika katika miradi hii zimetoka katika maeneo mbalimbali. Fedha kutoka serikali kuu ni bilioni 8.1, fedha kutoka michango ya wananchi ni bilioni 6.8, fedha kutoka halmashauri Ni milioni 951.7 na fedha kutoka wahisani au wafadhili ni bilioni 2.5.